Mwanaume mmoja ambaye anadai kumpokea Jehova na hataki kukaa na manunguniko katika moyo wake ameamua kujisalimisha polisi na kuwataarifu kuwa amewahi kufanya mauaji ya mwanamke mmoja mwaka 2011. Mwanaume huyo Benjamin Moulton, raia wa taifa la Canada, amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Manette kilichopo huko huko Canada mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Bwana huyo Moulton amewaeleza polisi kuwa tayari amempokea Jehova na hawezi kuishi na kosa katika moyo wake ambalo siku zote limekuwa likimnyima raha tangu kumpokea Jehova, na hivyo ameamua kujisalimisha mwenyewe na kuwataarifu polisi hao. Anadai alimuua mwanamke mmoja aitwaye Nicole Scott, alikuwa akifanya biashara ya kuuza mwili, yani biashara ngono, katika miaka 10 iliyopita katika mwezi wa Disemba. Mwili wa mwanamke huyo uliokotwa katika shamba la miti lililoko huko huko katika eneo la Manette ukiwa na dalili zote za kuuawa. Polisi wanasema kuwa walikuwa wakimshuku bwana huyo juu ya kifo hicho, lakini walishindwa kumkamata kutokana na kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Hapa unaweza ukajiuliza tu, kweli imani imekolea. Lakini vipi kwa upande wako? Uko tayari kujisalimisha polisi kutokana na kosa lolote ambalo umewahi kulifanya? Hiyo ninakuachia wewe, na ukweli unabakia nao wewe, na imani pia ulionayo unabakia nayo wewe mwenyewe. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi NaSauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote kwa ajili yako wewe hapo.